Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo. Tume ya uchaguzi humu nchini IEBC imempa changamoto Raila Odinga kuwasilisha ushahidi kwamba mtambo wa takwimu wa IEBC ulidukuliwa na matokeo ya kura za urais yalivurugwa.
Tume hiyo kupitia mawakili wake imesema iliendesha uchaguzi kwa mujibu wa sheria na kwamba ilitimiza vigezo vyote vya kikatiba na mahakama haistahili kubatilisha uamuzi wa Wakenya.
Siku ya pili ya kusikizwa kwa rufaa ya uchaguzi wa urais iliyowasilishwa katika mahakama ya upeo ilianza kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC ikikanusha kila ushahidi uliowasilishwa na Raila Odinga, Martha Karua na walalamishi wengine. Ukaguzi uliowasilishwa na wakili Mahat Somane ulikosoa vikali hati ya kiapo ya Martha Karua ilionyesha tofauti ya kura 25,000 baina ya kura za ugavana na zile za urais zilizopigwa katika kaunti ya Kirinyaga, akisema hayo yalikuwa mbali na ukweli kwa kuwa tofauti ilikuwa kura 900 pekee, ikizingatiwa kwamba kaunti hiyo ina magereza mawili ambako wafungwa hupiga kura za urais na vilevile zipo kura zinazopotea.
Some of these allegations, when you look at it, you really cringe that the allegations that are being made on these numbers, they have no basis. You will actually, and in fact, a lot of the allegations that are coming from the other side is people are so frustrated in trying to hack our system is, why is your system so good? Our system is so good because it's based on blockchain. It actually, what it does, it actually gives resources as
Mahat vile alielezea zaidi tofauti iliyojitokeza kwa kutumia mbinu ya jinsi wapiga kura walivyojitokeza, akidai kwamba vifaa vya elektroniki vya kupiga kura kutoka maeneo mbalimbali viliwasilisha matokeo baadaye kutokana na changamoto za kimtandao.
Of the stations, some few stations, some violence happened. Likely they did not report for Senate. When you do that analysis, you will get the differential is 500 votes. I have done an elaborate analysis also on the stray ballots. When we get to that, I will explain. So the differential between the Senate and the presidential is 500 votes.
Tume imesema ghasia zilizoshuhudiwa katika ukumbi wa Bomas zilisababisha matokeo ya kura za kaunti 27 zisitangazwe.
We all watched in horror on TV as members, some of them who were in this court, confronted the chairperson, threw down the pulpit where he was to announce the results, threw down chairs, assaulted the chairperson and the commissioners. In fact, Professor Guliye, the chairperson, and the CEO were injured. And we have attached documents showing the injuries that they sustained. And the intention was to stop the declaration from being made.
Profesa Githu Muigai akimtetea mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati alisema alitangaza matokeo akifuata na kuzingatia sheria kikamilifu.
The vilification against this gentleman goes beyond anything we have ever had before in this courthouse. It was personalized. It was vindictive. It intended to lower his standing in our community and within the legal profession. It was unwarranted.
Profesa Muigai alisema maoni tofauti ya makamishna wane waliojitenga yalikuwa mawazo ya baadaye, akisisitiza kwamba Chebukati alisimama kidete fauka ya majaribio ya watu wenye ushawishi mkubwa kujaribu kubatilisha uamuzi wa Wakenya.
So the sanctimonious, self-righteous, pompous pontification of the so-called four commissioners are an afterthought. They are a complete and total afterthought.
Sarafina Robi, Darubini.